Hiyo peke yake. Hii mada yenye huyu kijana amesema, gazeti ya jana imesema every day ya leo, every day 2 million inatumika. Umesema 2 na 17, sasa niko kwa 2. 2. Sasa tuko hapo kwa 2 kwanza ndio tufike 17. Tunaenda step by step.
Good boy.
Don't harass me. Mr. Speaker, wamesema ati kila siku milioni 2 inaenda kwa sababu ya vitu ya photocopy ya State House printing. Si printing ndio photocopy ama printing ni nini na photocopy ni nini?
Ndio hiyo.
Be wise man bwana. So Mr. Speaker, hii ni hujuma. Ukipiga hesabu ya 2 million times 30 days, hiyo ni 60 million per month. Per month Ruto anatumia 60 kwa mambo ya printing. Tunakuja 17. Kwani hii Mr. Speaker, hii chai ya 17 million kila siku, kwani hii chai inakuanga na Mungu ndani?
Ni ya gold.
70 ama hii chai ni ya gold? 17 million na hatuna kazi. Piga hesabu 17 million times 30 days, hiyo ni pesa ngapi? Wewe you calculator. Muda nipigie hii hesabu haraka ndio mjua watu wanatunyanyasa. Calculator iko wapi? Eh?
Imeisha moto. Wewe fungua calculator bwana.
54 million. Ah, hiyo imepita bwana. Haiwezi kuwa 54.
510.
Bwana, mnadanganya mwanafunzi na anasoma bwana.
Hapana, huwezi ni challenge bwana.
510 bwana.
Huwezi kuwa 54 million bwana.
5.
Eh? 540 million Ruto anatumia per month. Per month. Per month.
510.
Hiyo ni chai. And Mr. Speaker, ujue ya kwamba hawa vijana wako desperate, hawana kazi.
510.
Na Ruto anatumia 17 million. Kwani familia ya Ruto ama mama wa taifa ajui kupika chai kule Sugoi? Ama Ruto ana mfanyakazi wa kupika chai kwa nyumba yake? Tu Ruto apike chai kwa nyumba yake. Ruto ako na mang'ombe anakamua maziwa. Kama hana mang'ombe, saandike kwa Oscar Sudi maziwa au analipa kwa mwezi. Inaenda kwako anapika chai. Oscar Sudi ako na ng'ombe mingi. Mr. Speaker, nikimalizia hii ni hujuma. Nyinyi vijana na waonya vijana, kama wewe ni kijana uko hapa unisikize, na hata kama uko huko nje unanifuata hapa online, sikiza mawaidha yenye mtu hajasoma. Siku ingine inaweza kukusaidia. Mr. Speaker, wanasiasa wetu wako na tabia mbaya, wako na tabia mbaya. Sasa zile vijana saa hii hawana kazi, sisi ndio ngazi ya kutumika. Mtu akishapata akiingia kwa ofisi, wewe umesahaulika hivyo tena, ngojee miaka 5 arudi akupange. And Mr. Speaker, hii naambia wanasiasa for free. I have confidence when I'm standing here. I have confidence. Nataka niambie wanasiasa, hiyo mchezo mmecheza na sisi 2027 tutawaanika, tutawaanika, tutawatoa uchi. Nimekaa na nyinyi kwa table na wajua mnatumia vijana mbaya, na raundi hii kura ya 2027 inaomba vijana, sio lazima msimame na vyama kubwa kubwa.
Fundisha hizo kizungu.
Unaweza enda kule nyumbani, kwa sababu hizi vyama kubwa zinaonanga hata asipokupea huwezi simama. Enda usimame na chama ya Roots Party ya Wajackoyah ile yenye wanasema haina jina, atakupea certificate. Enda kwa mama Kagure hiyo KPP, pewa certificate, simama kiti. Bora wananchi wamekubali kura, utapewa. Wazee, nyinyi wazee ambao umekuwa kwa ofisi, sheria ya Kenya inasema ukifikisha 60 pack and go home. 2027 tunaanza na wakina Atwoli, Mudavadi, Wetangula, hiyo takataka yote ya Moi tunafagia.
Raila.
Bali. Thank you very much.